Kipengele cha pili, Kwamba dunia iko hai.
The earth is alive. The earth is alive.
Kwamba dunia iko hai.
If you take a plant out of the soil,
Kama utamtoa mmea wowote katika dunia,
that plant will die.
Ule mmea utakufa.
That plant will die.
Ule mmea utakufa.
Because everything that the plant needs is in the earth.
Kwa sababu Chochote ambacho mmea unahitaji uko chini ya nchi ya dunia.
So number one, we say earth came first.
Na anasema kwamba mchanga ulikuja wa kwanza.
And number two, we say the earth is alive.
Anasema kwamba mchanga uko na uhai.
This will help you because I'm getting somewhere.
Hii itakusaidia kwa sababu nataka kufika mahali.
If we say the earth is alive,
Ukisema kwamba mchanga uko na uhai,
then there are things that we need to take note of.
Lazima pia tuangalie kuna vitu tuzingatie.
And number three, the very earth that God has given us,
Na hiyo dunia ambayo Mungu ametupatia,
the earth has an assignment.
Kwamba hiyo dunia iko na jukumu.
Number one, we said the earth came first.
Unasema kwamba dunia ilikuja kwanza.
Number two, we said the earth is alive.
Unasema kwamba dunia iko na uhai.
And number three, the earth carries an assignment.
Na pia dunia inabeba wajibu.
And the assignment of the earth is to bring forth.
Kwamba na hata jukumu la dunia ni kuleta wazi.
Somebody say, bring forth.
Kuleta wazi.
Come on, somebody say, bring forth.
Kama kuleta wazi.
I know that you can say better. Somebody say, bring forth.
Tunaweza sema vizuri kuleta.
So the earth carries so much assignment.
Hivyo dunia inabeba vitu jukumu kubwa.
The earth was given an assignment to bring forth.
Ilipewa jukumu la kuleta wazi.
To bring forth the food that we eat.
Kuleta matunda ambayo tunayoyakula.
To bring forth the money that we carry.
Kuleta pesa ambayo tunahitaji.
To bring forth the clothes that we wear.
Kuleta mavazi tunayoyavaa.
To bring forth every resources that man can ever have.
Kila rasilimali mwanadamu anahitaji ilete.
Come on, somebody say, bring forth.
Sema leta.
Somebody say, bring forth.
Sema leta.
Somebody say, bring forth.
Sema leta.
Ladies and gentlemen, there are things that can never come unless we call them.
Wake kwa waume, Kuna vitu haviwezi kuja tusipoviita.
There are things that cannot appear unless you call them.
Kuna vitu haviwezi tokea kama hatutaviita.
And allow me to say this morning, God gave us the earth.
Na niruhusu niseme asubuhi ya leo, Mungu alitupa dunia,
But the earth that God has given us, it has an assignment to bring forth.
na dunia ambayo Mungu ametupa iko na wajibu kuleta mbele.
So everything that God wants you to have,
Chochote ambacho Mungu anataka uwe nacho,
He's already made a deposit on the earth.
tayari imeshawekwa,
He's already made a deposit on the soil.
Tayari imeshawekezwa kwa mchanga.
Somebody say, bring forth.
Sema kuleta.
Somebody say, bring forth.
Sema kuleta.
I don't know who I'm speaking with this morning.
Sijui nani namzungumzia asubuhi ya leo.
But there's somebody who believes God for a property.
Kuna mtu ambaye anamwaminia Mungu kwa shamba.
And I want to speak to the same earth this morning.
Nataka kunena kwa hiyo nchi.
Bring forth.
Leta.
Bring forth.
Leta.
There's somebody who's waiting on God for a job this morning.
Kuna mtu ambaye anangojea kazi.
And I want to say, bring forth.
Na nataka kusema leta.
Bring forth.
Leta.
So the earth has an assignment.
Kwa sababu dunia ina wajibu.
But the assignment benefits those who are calling it.
Huwa inafaidi wote wanaoita.
The assignment, or rather, those who benefit,
Wale ambao wanafaidi
are those who are able to call, are those who are able to rule, are those who are able to dominate.
ni wale wanaweza kuita, na pia wanaweza kutawala, wanaweza kutawala.
Somebody say, bring forth.
Sema leta.
And number four,
Kipengele cha nne,
the earth has the ability to respond.
Kwamba dunia pia inaweza kuitikia.
It has the ability to respond.
Kwamba dunia ina uwezo wa kuitikia.
So number one, we say it has an assignment,
Kwamba tunasema dunia iko na kwanza jukumu,
which means the earth can serve you like a waiter serves people.
Kama vile msimamizi wa mhudumu anapohudumia mtu. Hebu njoo.
So the same earth that we walk upon
Dunia hii ambayo tunaitembelea
carries so much assignment.
Inabeba jukumu kubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So now, As much as it has an assignment,
Kama vile dunia iko na wajibu,
it also has the ability to respond.
pia inaweza kuitikia.
It has the ability to respond.
Iko na uwezo wa kuitikia.
Genesis chapter number 1,
Mwanzo
verse number 11
mstari wa kwanza, mstari wa 11. Mwanzo 1:11.
and verse number 11 and verse number 12.
Mstari wa 11 na 12.
Then God said, let the land produce vegetation,
Mungu akasema, nchi na itoe majani,
seed-bearing plants,
mche utoe mbegu,
and trees on the land that will bear fruit with its seed in it,
na mti ambao utatoa matunda yake,
according to their various kinds.
ambayo mbegu zake itakuwa na jinsi yake, na itakuwa hivyo.
And it was so.
Go back to verse number 11.
Rudia mstari wa 11.
Then God said, let the land produce vegetation.
Mungu akasema,
Wait.
usubiri.
Then God said,
Mungu akasema,
there was no one around.
hakukuwa na mtu yeyote.
There was no one around.
Hakukuwa na mtu yeyote.
But he says, then God said.
Anasema hatimaye Mungu akasema.
This means God was speaking to the earth.
Mungu alikuwa anainenea nchi.
He was speaking to the soil.
Alikuwa unaweza kunenea mchanga.
Then God said.
Mungu akasema.
Continue.
Then God said, let the land produce vegetation.
Wait.
Nchi itoe majani.
Let the land,
Wacha nchi, wacha dunia, wacha mchanga utoe.
let the earth, let the soil produce. So the earth was given a command to produce.
Kwa hivyo dunia ikapewa amri kuweza kutoa.
Even the unattended earth is able to produce.
Hata ile dunia ambayo haijashughulikiwa inaweza kutoa.
When you drive in the field and go where there's no houses, you will see grass coming out.
Ukienda mahali ambapo mpako tambarare, utapata tu bado kuna mimea inatoa.
Some of the most beautiful flowers are the flowers in the field.
Kati ya maua mazuri yako katika tambarare.
There's no man to water those flowers.
Hakuna mtu ambaye anatia maji.
But because God commanded the earth to produce,
Lakini kwa sababu Mungu aliamuru itoe.
there are trees that we do not plant.
Kuna miti ambayo tuwezi kupanda,
But you will find those trees growing in the bushes.
lakini utakuwa unapata hii miti inakuwa yenyewe.
Maybe even if you go outside, you will find some shrubs that are growing,
Utapata hata miti mifupi mifupi kule nje,
which were never planted by man.
ambayo hiyo miti mifupi haijawahi kupandwa.
And they only come because God commanded the earth.
Hiyo miti inatoa kwa sababu Mungu alisema itoe.
He commanded the earth to produce.
Mungu aliamuru nchi itoe.
If God commanded the earth to produce, surely the earth can produce for you.
Kama Mungu aliamuru nchi itoe, kwa hakika dunia inaweza kutoa kwako.
Surely the earth can listen to your voice.
Kwa kweli dunia inaweza kukusikia wewe.
One day Moses is asking God, I understand that you are sending me to Pharaoh.
Siku moja Musa anamuuliza Mungu, na kuelewa kwamba unanituma kwa Farao,
What do I say to Pharaoh?
nitamwambia Farao nani?
And God says, I have called you to be a God over Pharaoh.
Mungu akamwambia, nimekuita wewe, wewe utakuwa Mungu kwa Farao.
In other words, as much as we are born again, if we are born of God, then we are gods.
Kwa maneno mengine, hata kama tumeokoka, kama tumezaliwa na Mungu, sisi ni miungu.
That is why he says, he is the Lord of Lords.
Ndiposa anasema yeye ndio kwamba Mungu wa kila kitu.
He is the God of gods.
Yeye ni Mungu wa kila kitu.
He is God over God.
Yeye ni Mungu juu ya miungu.
He is King over kings.
Yeye ni mfalme juu ya wafalme.
When we worship him, we worship him as kings.
Tunamwabudu kama mfalme anaelewa.
We understand. Oh my God.
Hata
This is kings worshiping a king.
yaani mfalme
It has the ability to respond.
Ako na uwezo kuweza kuitikia.
Read, man of God.
Soma, soma. Mwanzo 1:11. Endelea kusoma.
Then God said, "Let the earth bring forth grass, the herbs that yield seeds,
Mungu akasema, nchi itoe majani, miche ambayo itatoa mbegu,
the fruit that yields fruit according to its kind,
na matunda na miti ya matunda uzao matunda kwa jinsi yake,
whose seed is in itself
ambayo mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi.
on the earth."
Verse number 12.
And it was so.
Ikawa hivyo.
And the earth brought forth grass,
Na nchi ikatoa majani,
Wait. And the earth brought forth
kwamba nchi ikatoa majani.
grass.
Majani.
Just like it was mentioned in verse 11.
Katika mstari wa 11 alitaja.
Continue.
Endelea.
the herbs that yield seeds according to its kind,
The herbs.
Mche utoao mbegu kwa jinsi yake,
So the herbs according
yaani mche kulingana na jinsi yake, kwa namna alivyoamuru.
to the way that he commanded. Continue.
Endelea.
and the trees that yields fruits.
Na mti uzao matunda.
If you go back to verse number 11, you will see the same list.
Utaona tu kwamba mstari wa 11 na 12 unafanana.
In other words, the earth has the ability to listen and to respond.
Kwa maneno mengine, nchi ikawa iko na uwezo wa kusikia na pia kuitikia.
It has the ability to respond.
Iko na uwezo wa kuitikia.
God spoke over the earth.
Mungu akanena juu ya nchi,
But today God placed man over the earth.
lakini sasa hivi Mungu amemweka mwanadamu juu ya nchi.
There's no king that rules without a word.
Hakuna mfalme anayetawala pasipo neno.
Every king that rules, he rules because of what he says.
Kila mfalme anayetawala anatawala kwa maneno yake.
There's never a king that people can honor if he never says anything.
Hakuna mfalme ambaye anaweza kutawala kama hasemi chochote.
So the earth has the ability to respond.
Kwa hivyo nchi ina uwezo wa kuitikia.
Hallelujah.
Hallelujah.
And number 5,
Kipengele cha 5.
the earth is so powerful in a way
Yaani nchi ni yenye nguvu zaidi kwa njia fulani,
that whatever that it produces
kwamba chochote ambacho itatoa
doesn't look like it.
haifanani kama hiyo kitu. Ta Biblia,
This is the soil.
huu ndio mchanga,
These are papers.
haya ni makaratasi,
They come from the earth.
wanatoka katika nchi.
They don't look like they come here.
Haifanani kwamba ilitoka kwa mchanga. Hii
Look at the wood.
angalia hata mbao
They don't look like the earth.
haifanani kama nchi ama mchanga, yaani inatoka kwa mchanga.
But they come from the earth. Your clothes,
Mavazi yako
they don't look like the earth,
haifanani kama mchanga, lakini inatoka kwa mchanga.
but they come from the earth. So everything
Kwa hivyo kila kitu ambacho tuko nacho
that we have, God made a deposit.
Mungu aliwekeza,
Your gold, your silver,
yaani fedha na dhahabu, hata vitu ambavyo vya kutengeneza, hata mimea, kila kitu.
your material, your plants, everything. Even you and I, we come from the earth.
Hata wewe na mimi tunatoka kwa mchanga, lakini hatufanani na mchanga,
But we don't look like the earth. Because when he wanted you and I,
kwa sababu alipotaka mimi na wewe akasema ataenda kwa mchanga, akaunda, akafinyanga,
he went back to the soil. He started to mold it. He started to form it. He started to be an artist.
akakuwa ni mtu mtengenezaji, mfinyanzi.
And when you look at this, I don't look like this.
Na ukiangalia hii asifanani, lakini nimetoka hapo.
But I come from here. Sometimes we boast so much on the body.
Wakati mwingine mwili unatufanya tunaanza kuringa sana,
But the body is going back here.
lakini mwili huu unarudi kwa mchanga.
But the man that lives in the inside is the only
Lakini mwanadamu anayeishi ndani Wake.
So everything on this earth will go back to the earth.
Kwa hivyo chochote duniani humu itarudi kwa mchanga.
Hallelujah.
Haleluya.
It is so powerful in a way that
Inapendeza sana, ni ya nguvu sana kwa njia
everything that comes from it don't look like it.
kwa sababu kile ambacho kinatoka ndani ya mchanga hakifanani kama mchanga.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 6.
Kipengele cha sita,
The earth can receive a natural seed
kwamba dunia inaweza pokea mbegu asili
and a spiritual seed.
na pia inaweza pokea mbegu ya kiroho.
In other words, if I can take a maize seed,
Kama nitachukua mbegu ya hindi,
the earth has the ability to receive the seed
kwa hivyo hata dunia, nchi, mchanga unaweza kupokea ile hindi,
because it's a natural seed.
kwa sababu hilo ni mbegu asili,
But it does not only end there.
lakini haishii pale.
The earth can also receive a spiritual seed.
Na pia kuna mbegu za kiroho.
How does the earth receive a spiritual seed?
Je, nchi itapokeaje mbegu za kiroho?
It is when the sons of men begin to speak and begin to declare over the earth.
Wakati wanadamu, wana wa Adamu wanaanza kunena kwa dunia.
Bishop, I have seen people crying over the earth.
Nimeona watu wakilia juu ya dunia.
I have seen people praying, but their prayers were declaring what they want, what they don't want.
Na walikuwa wanatangaza kwa maneno yao, kwa maombi yao vitu ambao hawataki.
If I don't have money, it's okay.
Kama sina pesa ni sawa.
I don't need to keep declaring it.
Hahitaji kutangaza.
But I need to speak that I am blessed.
Lakini nahitaji kunena nimebarikiwa.
I am blessed beyond measure.
Nimebarikiwa kupita kiwango.
Because if I keep saying I don't have money, I'm not changing the situation.
Kama nitaanza kusema sina pesa, sibadilishi mahali.
But actually the earth is receiving.
Lakini dunia inapokea.
When the earth responds to you, it gives you what you have ordered.
Wakati nchi inapokubaliana, inakuitikia, kinakupa kile
And some of us, what we are ordering from the earth, we are ordering what we don't want to see.
Na sisi ambao tumeitisha vitu, tunaitisha vitu ambavyo hatutaki kuona.
But I pray today that we, the people that are going to declare, even if situations are going against me, but we need to speak what we want.
Lakini naomba leo sisi ambao tutaenda kutangaza, hata kama hali inaenda kinyume nasi, tunahitaji kunena kile tunahitaji.
We need to speak what doesn't make sense.
Tunanena vitu ambavyo vifanani.
We don't speak like the world.
Hatuneni kama dunia.
We don't behave like the world.
Hatufanani kama dunia.
We don't walk like the world.
Hatutembei kama dunia.
Our walk is different.
Mtembeo wetu tofauti.
Our mindset is different.
Akili zetu tofauti.
Our speech is different.
Usemi wetu tofauti.
That is why he says, let the weak, let the weak.
Sasa anasema wacha wale wenye udhaifu, wenye udhaifu.
He does not say, let the weak pray.
Hasemi wenye udhaifu waombe.
But he says, let the weak say.
Wacha wenye udhaifu waseme.
He says, let the poor.
Wacha wa maskini waseme.
He does not say, let the poor pray.
Hasemi wa maskini waombe.
It's okay, we pray at times.
Ni vizuri kuomba wakati.
But he says, let the poor say.
Anasema wale maskini waseme.
Because when you say, I am rich, you are beginning to attract.
Ukisema mimi ni tajiri, unaanza kuvutia.
You are beginning to attract.
Unaanza kuvutia.
I want to say to you this morning, stop being silent, but continue to speak.
Nataka kuambia asubuhi ya leo, wacha kunyamaza. Endelea kunena.
Continue to speak.
Endelea kunena.
Speak in the morning.
Nena asubuhi.
Speak during the day.
Nena mchana.
Speak at night time.
Nena usiku. Alabahana. Nena, nena, nena.
When things are not going your way,
Vitu haviendi njia yako, unasema nini?
what do you say? When you don't have resources,
Wakati hauna rasilimali, unasema nini?
what do you say? You better be careful of what you say.
Lazima ukuwe mwangalifu kile unachosema,
Because the earth has the
kwa sababu dunia iko na kwamba dunia ina uwezo wa kupokea
ability to receive a seed, natural seed,
mbegu, mbegu ya asili, lakini zaidi
but more, a spiritual seed.
mbegu ambayo ni ya kiroho. Haye katayaba.
What I'm talking about, witches and wizards know better.
Kile ambacho nanena, wachawi wanajua vizuri.
When the church is silent,
Wakati kanisa limenyamaza,
they speak outside.
wao wananena nje, wananenea nchi wachawi.
So, yeah, the issue is not about the medicine they throw.
Kwamba shida sio yale madawa ambao wanatupa, hapana.
The medicine does not do anything.
Yaani ile madawa ambao wanatupa hawafanyi, irisi haifanyi chochote.
It doesn't matter whether they spit on the air.
Haijalishi kama wataitupilizia tu kwa hewa, hiyo haimaanishi chochote.
That makes nothing. But the issue is when they start to call your name.
Lakini kitu kiini kinakuja wakati unapokuanza kuita.
Remember, the earth
Kumbuka nchi
has the ability.
iko na uwezo mchanga.
If we go back to the book of Psalms, God has given mankind the earth.
Ukienda Zaburi, Mungu amempa mwanadamu mchanga, nchi.
He's not saying Christians.
Haisemi Wakristo haya bahari,
He's not saying Christians.
haisemi Wakristo, nasema mwanadamu.
But he says men. So every man that walks on the earth
Kwa hivyo kila mwanadamu anayetembea ako na nguvu za kunenea nchi.
has the power to speak over the earth. But the problem is, the world is speaking, but the church is silent.
Lakini shida ni dunia inanena, kanisa nalo limenyamaza.
When we go to God, we cry.
Tukienda kwa Mungu tunaanza kulia, hatutangazi likata yao.
We don't declare. So the earth says,
Kwa hivyo dunia inasema,
this man is used to tears.
kwa hivyo huyu mtu ametumika kwa machozi.
Let's bring more pain.
Yaani asante. Amezoea machozi, wacha tulete mapigo mengine zaidi.
Because yesterday he was crying.
Kwa hivyo jana alikuwa analia,
Day before yesterday he was complaining.
jana alikuwa analalamika.
So when the earth listens, the earth says, this man loves tears.
Dunia ikisikia nasema huyu mtu anapenda machozi, anapenda machozi, anapenda machozi.
Love tears. I want to say this morning, I think it's time you change your speech.
Nataka kusema siku ya leo ni wakati ubadilishe usemi wako.
I think it's time you change the way you speak.
Ni wakati ubadilishe usemi wako.
I know you are hurting, but change the way you speak.
Najua unaumia, lakini badilisha usemi wako.
Sometimes when you speak, there's nobody who will feel pity for you.
Wakati mwingine ukisema watu hawakuhurumii,
You're the only person that can change the situation.
wewe tu ndio unahitaji kubadilisha.
And what changes the situation is what you say.
Kile ambacho kitabadilisha ni kile utanena.
God and Moses.
Mungu na Musa.
Moses goes back to God and says, Father,
Musa anamwendea Mungu anamwambia, Baba,
you are putting me under pressure.
unaniweka kwa msukumo.
Just lead him over 6 million people
Wewe hebu tafakari, niongoze watu milioni 6 kwa miguu,
on foot. And we can feel on the grounds that the Egyptians are coming.
na tunaweza kukua na tunahisi kwamba Wamisri wanakuja,
But standing before us
lakini kile ambacho kimesimama mbele yetu ni bahari Shamu.
is the Red Sea. God said to Moses, don't cry to me.
Mungu anamwambia Musa, usinililie mimi.
Don't cry to me.
Usinikujie kunililia mimi,
Ladies and gentlemen, God has already answered you.
kwamba tayari Mungu ameshakujibu.
When Jesus said it is finished, he covered everything.
Yesu aliposema imekwisha, alifunika kila kitu.
There are things that you have not thought of yet, but they were included more than 2,000 years back.
Kuna vitu haujafikiri bado, lakini vilihusishwa miaka 2000 iliyopita.
There are things that you don't have now, but they were paid for.
Kuna vitu hauna leo, vililipiwa.
And God says to Moses, don't cry to me.
Na Mungu anamwambia Musa, usinililie mimi.
But he said to Moses, lift up your rod.
Anamwambia Musa, inua gongo lako,
Lift up your hand.
inua mkono wako.
Then God says, and open the sea.
Mungu anamwambia Musa, fungua bahari Shamu.
Moses has never opened the sea.
Musa hajawahi kufungua.
Hey, I hear some of you are saying God opened the sea.
Naona nasikia nyinyi mnasema Mungu alifungua.
Read it very well.
Soma vizuri.
God said to Moses, lift up the rod.
Mungu alimwambia Musa, inua gongo lako.
When God said lift up the rod, he was actually saying, I want you to go back.
Akimwambia inua gongo lako, nataka urudi nyuma,
Look at the moments that I have been with you.
angalia namna nimekuwa na wewe.
This is the rod that you possessed when I called you.
Huu ndio gongo ambao ulikuwa Hilo.
And secondly, he said, lift up your hand and open the waters.
Sema inua mkono wako cha pili na ufungue maji.
He's never seen it before, but he did what God said.
Hajaona, lakini akafanya kile Mungu alisema.
He lifted up the rod.
Akainua gongo lake, akainua mkono wake, na maandiko yanasema
He stretched forth his hand. Then the Bible says, then God
sasa Mungu
parted the waters.
akafanya njia.
Oh. So sometimes we come to God like we're coming to a Christmas father.
Wakati mwingine tunakuja kwa Baba Krismasi,
He's more than that.
yeye ni zaidi ya baba wa Krismasi.
God wants to dominate on earth through us.
Mungu anataka kutawala kwa dunia kupitia sisi.
If we keep crying, the world will not want to serve the same God.
Kama tutaendelea kulia, dunia itakataa Mungu.
But the church is about to take another form.
Lakini kanisa liko na kuchukua muundo mwingine, yaani mfumo wa ujasiri, mfumo wa mamlaka.
The form of boldness. The form of authority. Even when you know that I don't have anything, but you speak as if there's everything.
Ukijua hauna kitu, unanena kama uko na kila kitu,
Because faith makes us crazy.
sababu imani inatufanya tunakuwa tumeshikwa na kichaa.
Faith makes us to speak things
Imani inatufanya tunanena vitu ambavyo havipo ni kama vipo,
that are not as if they are. And because we are pushed by faith, they become.
kwa sababu tumesukumwa na imani.
Let me say it again.
Wacha niseme tena,
When I say by faith,
nikisema kwa imani
it doesn't make it faith.
haifanyi ikakuwa imani,
But what makes faith faith
lakini kile ambacho kinafanya imani kuwa imani ni hatua ama ni matendo.
is action. Is action. That's why the word says faith without works is dead.
Ndiposa hata maandiko yanasema kwamba imani pasipo matendo imekufa.
So the works that the word speaks about is a step.
Kwa hivyo neno imani ambayo inazungumziwa ni hatua,
Taking a step when you know that there's no place to stand upon.
yaani unachukua hatua hata kama unajua kwamba haujui mahali pa kuweka.
Taking a step when you know that there's nothing, there's nothing, there's nobody to come and assist you.
Wakati unachukua hatua haujui kama kuna mtu atakuja kukusaidia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So the earth
Kwa hivyo dunia inamngojea yule mgonjwa mbegu.
is waiting for the seed.
Asante.
What are you speaking?
Wewe unanena nini?
What are you speaking?
Unanena nini?
Change your language.
Badilisha lugha yako.
Number 7.
Kipengele cha 7,
The earth has a mouth.
mchanga una mdomo.
It can cry on your behalf.
Mchanga unaweza lia kwa niaba yako.
Genesis 4 verse number 10.
Angalia Mwanzo 4 mstari wa 10.
And he said, what have you done?
Umefanya nini?
The voice of your brother's blood
Kwamba sauti ya damu ya ndugu yako
cries out to me from the ground.
inanililia kutoka katika ardhi.
And verse number 11.
Mstari wa 11.
So now you are cursed from the earth,
Basi sasa umelaaniwa wewe
which has opened its mouth to receive your brother's blood
iliyofungua kinywa chake kupokea damu ya ndugu yako.
from your hand.
Go back to verse number 10. God is speaking to Cain.
And God said, what have you done?
Mungu akasema, umefanya nini?
The voice of your brother cries out to me from the ground.
One, he says, the voice of your brother's blood
Nasema kwamba sauti ya ndugu yako
is crying from the ground.
inanililia kutoka katika ardhi.
Continue.
Endelea.
So now you are cursed from the earth,
Basi umelaaniwa
which opened its mouth to receive your brother's blood.
Oh.
iliyofungua kinywa chake ili ipokee damu ya ndugu yako.
He says, so now you are cursed
Sasa anasema sasa umelaaniwa kutoka kwa ardhi.
from the ground. So wherever you go,
Mahali popote ambapo utaenda, Utakuwa umelaaniwa.
he says you'll be cursed. Wherever you go,
Mahali popote ambapo utaenda utakuwa umelaaniwa.
he says you'll be cursed. Because God says you are cursed from the ground
Sababu Mungu anasema umelaaniwa kutoka kwa ardhi
that has opened its mouth.
ambayo ardhi hiyo imefungua kinywa chake.
So ladies and gentlemen, the earth has a mouth.
Kwa hivyo wake kwa waume, kwamba ardhi ina kinywa,
The earth is able to receive.
kwamba kama ardhi inaweza kupokea.
Hallelujah.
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 Let's continue.
Tuendelee.
Verse number, I mean, take number 8.
Kipengele cha 8.
Register.
Yaani ardhi inaweza kunakili.
Jeremiah 22,
Yeremia 22
verse 29 and verse number 30.
mstari wa
29 and 30.
29 na 30.
O earth, earth, earth,
E nchi, nchi, nchi,
hear the word of the Lord.
sikia sauti ya Bwana.
Thus says the Lord,
Bwana asema hivi,
write this man down as childless,
yaani andika hawa kama wasiokuwa na wana,
a man who shall not prosper in his days,
mtu ambaye hatafanikiwa kwa siku zake,
for none of his descendants shall prosper,
kwa sababu kati ya jamaa zao hakuna atakayefanikiwa,
sitting on the throne of David
anayeketi katika kiti cha enzi cha Daudi
and ruling anyone in Judah.
na akitawala katika nchi ya Yuda.
Let's go back to verse number 29.
Hebu turudi 29.
O earth, earth, earth,
E nchi, nchi, nchi,
hear the word of the Lord.
sikia. Yaani nchi pia inaweza kuweka daftari.
Look, where we are reading, the Bible says, O earth, O earth,
Nasema e nchi, e nchi,
hear the word of the Lord.
sikia sauti ya Bwana.
So as much as the earth can register,
Hata kama vile inaweza kunakili,
then the earth can be able to hear.
pia inaweza kusikia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then it says, register this young man
Kwamba andika huyu kijana
as a man who is childless.
kama mtu asiyekuwa na mtoto,
Look, I pity this man because his life was demoted just by speaking to the earth.
kwamba maisha yake yalidunishwa tu kwa kunena kwa ardhi.
Register this man
Kwamba andika huyu mtu
as a man who is childless.
kama mtu asiyekuwa na mtoto.
Number two, as somebody who will never prosper.
Na cha pili ni mtu atakayekuwa hatawahi fanikiwa.
So this means, because the earth registered,
Kwa hivyo inamaanisha, kwa sababu ardhi iliandika,
whatever that the man tried to put together
chochote ambacho mwanadamu alikuwa amejaribu kuweka hicho kitaanguka,
will fall apart because the earth registered.
sababu nchi iliandika.
How I declare this morning that the earth register you as a successful man and women of God.
Natangaza asubuhi ya leo kwamba nchi itaandika mtu mfanikiwa wa Bwana.
How I declare this morning that the earth register your family, that the earth register your children as those that are going to triumph in life, as those that are going to make it in life.
Natangaza asubuhi ya leo kwamba nchi irejeshe familia yako, kwamba nchi iandike watoto wako kwamba watakaofanikiwa maishani, watakaofanikiwa maishani.
Oh earth, oh earth, oh earth, oh earth, hear the word of the Lord.
Oh, nchi, e nchi, e ardhi, e ardhi, sikia sauti ya Bwana.
Oh earth, oh earth, hear the word of the Lord.
E ardhi, ardhi, sikia sauti ya Bwana.
May the earth register you
Wacha nchi iandike wewe
as somebody who will live long in the land of the living.
kama mtu atakayeishi muda mrefu.
May the earth register you as somebody who is blessed beyond measure.
Wacha nchi iandike kama mtu aliyebarikiwa zaidi.
May the earth register you today as somebody who is able to go beyond the boundaries.
Wacha nchi iandike kama mtu ambaye ataenda zaidi ya mipaka.
May the earth register you today as somebody who is able or somebody who is unstoppable.
Wacha nchi iandike leo kama mtu asiyezuilika.
Even arrows shall come directed to you.
Hata kama mishale itaelekezwa kwako,
But may the earth register today.
lakini wacha nchi iandike leo.
May the earth register you today as somebody who does not fail, as somebody who does not lose
Wacha nchi iandike leo kama mtu atakaye hatawahi kosa,
Name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Come on, somebody say, oh earth, oh earth.
Sema O earth, O earth.
Oh.
Register me. Hear the word of the Lord.
Oh. When the earth recognizes your voice,
Wakati ardhi inapotambua sauti yako,
there's no witch that has power over you.
hakuna mchawi ambaye yuko na nguvu kwako.
There's no witch that has power over your children.
Hakuna mchawi ambaye yuko na nguvu kinyume cha watoto wako.
There are people that worship the earth.
Kuna watu wanaabudu ardhi.
We're not going to worship the earth.
Hatutaabudu ardhi, tunamwabudu Mungu.
We worship God. We're not going to speak to the earth, but we're just going to declare.
Hatutanena kwa ardhi, tutatangaza, kwa sababu tunajua familia zetu yameandikwa.
For we know that our names are registered. That as we walk on the earth every morning, every day when we walk outside, we know that our names are registered.
Tukitembea asubuhi, kila siku tunapotembea tunajua majina yetu yameandikwa.
I don't know about you,
Sijui kama wewe, lakini askofu, mtu naye anatazama, ni mtu amebarikiwa.
but Bishop, the man you're looking at is very blessed. I'm not blessed because of what I have,
Sijabarikiwa kwa sababu kile ambacho niko nacho,
but I'm calling, I'm causing, because I've already declared that I'm blessed.
lakini naita nina hapa kwa sababu tayari nimetangaza mimi nimebarikiwa.
Blessings will find its way
Yaani baraka zitapata njia yake
to the person that has spoken.
kwa mtu aliyenena.
Can somebody say, I am blessed?
Sema, I am blessed. Mimi nimebarikiwa.
I don't know how better to say it.
Sijui nitasema namna gani vizuri.
Stop crying.
Wacha kulia, wacha kulalamika,
Stop complaining. Speak what you want to see.
sema kile unataka kuona.
If you've been poor, we already know that.
Kama umekuwa maskini, tunajua.
Tell us something different.
Sema kitu kipya, sema habari tofauti,
Tell us a different story. Speak what you want to see.
sema kitu unataka kuona.
Somebody say, I am blessed.
Sema nimebarikiwa,
Come on, say, I am blessed.
nimebarikiwa.
So, it's not what is in my bank account
Kwa hivyo sio kile ambacho katika akaunti yangu kinanifanya tajiri,
that makes me blessed, but I am blessed.
lakini nimebarikiwa.
Let me show you how the blessing works.
Wacha nikuonyeshe namna baraka zinafanya kazi.
Do we have anybody in this room
Je, kuna mtu katika chumba hichi
who has ever seen the wind?
ambaye amewahi ona mawimbi, upepo? Asanteni, tunahubiri pamoja, asanteni.
Let me see. But do we know the wind?
Lakini tunajua upepo.
How can you know something you've never seen?
Utajuaje kitu ambacho hujawahi kiona?
Effects.
Ya madhara, madhara,
Look. Effects. Those are the effects.
madhara hayo ni ya upepo.
The blessing operates just like that. The car is not a blessing.
Yaani gari sio baraka.
Sometimes people say you are blessed because you produce honey.
Watu wengine wanasema umebarikiwa kwa sababu unatoa asali.
The honey that you produce is not a blessing.
Asali ambayo unauza sio baraka.
The blessing is unseen.
Yaani baraka haionekani.
But everything else that comes, they are fruits of the blessing.
Lakini kila kitu ambacho kinakuja kwamba ni matunda ya baraka.
So we say we know that there's wind
Tukiona kwamba tunajua kuna upepo
because of the effects.
kwa sababu ya madhara.
You see, when it's too hot.
Wakati kuna joto jingi.
Last week we were in Doha with my brother.
Juma lililopita tulikuwa katika mji wa Doha.
The temperature there was terrible.
Yaani joto pale liko juu.
But the moment we started to go in the hotel,
Tulipokuwa tunaingia katika chumba chetu,
when we opened the AC,
tukifungua ile ya ku regulate hewa,
the effects were so breathtaking.
yale madhara ilikuwa ni ya kuburudisha.
I'm talking about 51 degrees Celsius.
Nazungumza kuhusu Celsius 51.
We were asking one another, how do people live here?
Tunajiuliza hapa watu wanakaa namna gani? Joto jingi.
So we just wanted just a little bit of cold breeze.
Tulikuwa tunataka tu yani upepo tu, ubarizi tu, baridi kabaridi.
So my friend, you are blessed no matter what.
Wewe umebarikiwa, Haijalishi.
Yes, I'm blessed.
So you are the one that decides.
Ni wewe tu utakayeamua.
Yes. Amen.
You are the one that decides.
Ni wewe tu utakayeamua.
Hallelujah. Woo.
Heavens belong to the Lord.
Yes.
Mbingu ni zake Bwana,
The earth
But he has given the earth to mankind.
lakini amempa mwanadamu ardhi
mine.
And he has made you kings over the
Hallelujah. Woo.
na
earth.
Hallelujah.
amekufanya mfalme juu ya ardhi
He has made you lords over the
Hallelujah. Woo.
na
earth.
Yes.
amekufanya Bwana juu ya ardhi.
And ladies and gentlemen, I believe God is shifting the church to dominate.
Hallelujah. Yes. Yes.
Watu kwa ume, naamini kwamba Mungu anasongeza kanisa litawale.
I believe God is shifting the church to take over.
Naamini kwamba Mungu anasongeza kanisa litawale, lichukue ushukani.
Yes. Mm-hmm.
May the Lord raise even in your churches
Wacha Mungu hata ainue watu,
people who are going to be politicians.
watu ambao watakuwa hata ni wanasiasa,
Politicians who are full of God.
wanasiasa ambao wamejaa Mungu,
Who are not going to be bribing people all over.
sio watu ambao ni wafisadi, watawafisadi watu kila mahali.
May the Lord raise in your church people who are going to work for the government.
Wacha Mungu ainue watu ambao watafanyia kazi serikali.
May the Lord elevate people in our churches in the name of Jesus.
Wacha Bwana ainue watu kwa makanisa yetu,
People who are going to be blessed no matter what.
watu ambao watabarikiwa pasipo kujali chochote.
You decide.
Wewe amua, wacha kulia, wacha kulalamika, lakini umba, leta mbele, nena, tangaza kama baba yako.
Stop crying. Stop complaining. But create. Bring forth. Speak. Declare. Like your father.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Somebody say, I am blessed.
Tuseme nimebarikiwa.
Yes. Yes.
So somebody is afraid to say, I am blessed.
Mtu anaogopa kusema I am blessed.
Now,
Yes. Thank you.
Bishop, the problem is that people look at what is happening around their lives now.
Shida ni kwamba watu wanazingatia sana mazingira ambao wako ndani.
Yes. Yes. Yes.
What you have and what you don't have
Kile ambacho uko nacho na kile hauna hakiwezi
can never make you.
Yeah.
kukufanya.
Yes. Hallelujah.
The world classified that what I have can never make me who I am.
Dunia, lakini hawaelewi kile ambacho niko nacho hakiwezi kunifanya mimi nikue.
But I am what God says I am.
Mimi ni kile Mungu anasema mimi.
With or without a car,
Yes.
Pasipo gari,
with or without a job, job will come.
pasipo kazi, kazi itakuja,
Yes. Yes.
But I become first.
lakini nakuwa kwanza, mimi kwanza.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Amen.
Number 8.
Kipengele cha 8,
The earth is a destiny helper.
yaani ardhi ndiyo inatupatia hatima yetu.
The earth is a destiny helper.
Ardhi inatusaidia tufikie hatima yetu.
There are few destiny helpers that we have.
Kuna watu wa kadhaa ambao wanaweza kutusaidia tufikie hatima yetu.
Number 1, your pastor comes and serves as a destiny helper.
Wa kwanza ni mchungaji wako, anakusaidia kufikia hatima yako.
Every time there's a man of God speaking before you,
Kila wakati mtu wa Mungu ananena mbele yako,
he's speaking sent from God
ananena kutoka, ametuma kutoka kwa Mungu,
so that he can be able to help you towards a certain direction.
ndiposa akusaidie uelekee mtazamo tofauti.
So your pastor stands one as a destiny helper.
Mwanzo anasimama kama msaidizi wako wa kufikia hatima yako.
Number 2, there are other destiny helpers that God gives us.
Na pia cha pili, kuna wasaidizi wa kukufikisha hatima yako wanakupatia.
And those destiny helpers are people we might know.
Kuna watu ambao tunaweza kuwa tunawajua,
Sometimes are people we don't even know.
na wakati mwingine ni mtu ambaye hatujui.
Some of you or some of your youth in your churches,
Kati ya vijana kanisani mwenu
when they send a CV for application,
wakituma barua ama mwelekeo wa barua zao za kuomba kazi, wakiwa wanaomba kazi,
when they are applying for a job, sometimes they will sit in an interview.
wakati mwingine watakaa katika chumba cha mahojiano,
They're sitting before people that they don't know.
wanakaa mahali ambapo wanahojiwa na watu ambao wakiangalia yale ambayo mtoto wako amefanya.
They are scoring. Maybe these two are saying, no, no, we cannot take this one.
Labda wawili wanasema hatuwezi kumchukua,
But somebody begins to rise as a destiny helper.
lakini mmoja anainuka anasema ninapenda hii.
And you would say, gentlemen, I know that you have a complaint regarding 1, 2, 3.
Anasema sikizeni wanaume, najua kwamba mnalalamika kuhusu hili na lile, lakini naamini naweza chukua huyu kijana,
But I believe we can take this young man. I believe we can take this young woman.
naamini na tunaweza chukua huyu binti.
I don't know the person, but there's something in me that says, let's give him a chance.
Sijui kama huyu mtu, lakini mtu ananiambia nimpatie nafasi.
Even if this one Did not agree.
Hata kama hawakukubali,
But because somebody stood as a destiny helper,
lakini mmoja alisimama akasema nakubali.
somebody that does not know you, but he had to stand up for you because God appointed him for that moment to can be a destiny helper for you.
Mtu asiyekujua alisimama kwako. Mungu alimchagua kwa nafasi hiyo, atakuwa msaidizi wa hatima yako.
And these men will agree and say, if you say so.
Hawa watu watakubaliana wakisema ni kama unasema hivyo na iwe. Sikiza,
I sat in many panels.
unakaa katika mahali pa mahojiano
Pastor Karabo knows.
na mchungaji Karabo anajua, tukiwa tunawafanyia mahojiano wachungaji
Hiring pastors in our national church.
katika kanisa letu la kitaifa,
It's pastors, they have prayed.
ni wachungaji wameomba, wameomba,
But they will be going through
lakini lazima wapitie mahojiano.
a set of may the Lord
Na asubuhi ya leo, wacha Bwana
raise every destiny helper.
akutumie msaidizi.
There are some destiny helpers that God will bring for you.
Kuna wasaidizi wengine Mungu ataleta kwako,
Some will bring for your church.
wengine ataleta kanisani kwako.
May the Lord raise destiny helpers.
Wacha Bwana ainue wale wasaidizi.
I stand as a man of God from the north, from the south, from the east, from the west.
Nasimama kama mtu wa Mungu kutoka magharibi na mashariki, hata kusini na kaskazini.
Let every destiny helper
Wacha mtu wa msaada wote ambaye amewekwa kwa jina lako ainuke na kukubali mwito kwa jina la Yesu.
allocated to your name rise up and respond in the name of Jesus.
Aitikie mwito wa kuwa msaada kwako.
God
Mungu
can bring destiny helpers.
anaweza kuleta msaada, mtu wa msaada.
I was renting a house
Nilikuwa nimekodisha nyumba
when we wanted to buy a house.
wakati sisi tulikuwa tunataka kununua nyumba,
But we spoke with my wife
lakini tukaongeleshana na mke wangu,
and said, let us build God a house first.
akasema kwamba wacha tumtengenezee Mungu nyumba kwanza.
And I've already said that it has taken us 10 years to build.
Na nimesema kwamba tumechukua miaka 10 kujenga,
While we were busy in the project,
tukiwa tayari tuko katika ile kandarasi, tulikuwa tunakodisha.
we were renting. Bishop, if you were supposed to come and preach in my church,
Kama ulikuwa unapaswa kuja kuhubiri kanisani kwangu,
at times there were the board that they put on the fence that says for sale.
wakati mwingine unapata wameweka matangazo ya kwamba nyumba inauzwa ama kanisa linauzwa.
When you come to preach, and maybe you have lunch in my house and not in the church,
Ukikuja kuhubiri, labda unakuja kukula cha mchana,
in the morning before I go to church, I would remove the sign,
kabla niende ninaondoa lile tangazo, nifiche katika chumba cha gari.
hide it in the garage. You know nothing.
Utajua kitu, takuja tukute, uondoke.
You come in, we eat, you leave.
Nyumba inauzwa.
What? One time I'm standing with my last born daughter.
Wakati mmoja nimesimama na binti yangu wa mwisho,
We're standing at the gate waiting for the transport to go to school.
yaani tunangoja tu lile gari la kumpeleka shuleni.
And she asked me a question.
Akaniuliza swali, baba, kwa sauti ndogo,
Daddy, with a small voice. And she lifted up her head.
akainua macho yake juu, kichwa chake,
Are you selling our house?
unauza nyumba yetu?
I said, no.
Akasema hapana.
Then she said, but my friends are saying my house is on sale.
Akasema lakini wa rafiki zangu wananiambia kwamba nyumba yetu iko imetangazwa kuuzwa.
I said to her, we are selling it to buy it.
Nikamwambia tunauza tununue.
You are too young to understand it.
Yaani hauelewi.
And she said, okay.
Akasema sawa.
She believed that the house is going nowhere.
Akaamini nyumba haiendi mahali.
There's nothing painful
Hakuna kitu cha chungu
like having people to come in your house
ambao unakuwa na watu kuja kwa nyumba yako, yaani kukuja kuangalia nyumba,
to view the house. Go in your rooms.
unaenda kwa machumba yani
They came.
wanakuja,
I was walking behind them.
wanatembea nyuma yao,
And they said, this is a beautiful house.
nasema hii nyumba ni yako nzuri,
And I said, by fire, by force, you will not take this one.
nimesema hautachukua hii, Hautachukua hii.
You will not take this one. Now, I'm speaking with my heart.
Kwa moyo wangu nasema hayo, natangaza.
Even if they have money, even if they qualify, but I started to bind.
Hata kama wako na pesa, hata kama wamehitimu, lakini nilianza kufunga.
Whatever you bind on earth shall be bound in heaven.
Chochote ambacho utafunga itafungwa mbinguni.
Actually, other version says, whatever you bind on earth
Mwingine anasema, tafsiri nyingine inasema chochote unachofunga tayari mbinguni imeshafungwa.
is already bound in heaven. So I would follow them.
Tayari mbinguni. Kwa hivyo ningewafuata,
But in the inside of my heart, I would say, you're not going to get this one.
lakini ndani ya moyo wangu nasema hii nyumba hautaipata.
One of my sons
Kati ya wanangu kakuja nasema, baba,
came to me and said, Daddy, I want to help you buy the house.
nataka nikusaidie kununua nyumba.
And I said, how?
Nasema aje?
He said, I will buy the house.
Nitanunua nyumba.
He was not married.
Alikuwa hajaoa.
He said, I will buy the house, then you will pay me later.
Nitanunua nyumba, wewe utanilipa baadaye.
I said, that's not an agreement I have with God.
Anasema kwamba hayo sio masikizano,
But thank you for considering me.
lakini asante kwa kuniangalia.
The agreement I had with God was, at the age of 40, I want to pay the house.
Maagizo ambayo niko nayo na Mungu katika mwaka wa 40,
The house must be paid up.
kwamba lazima hii nyumba ikuwe imeshakamilika kulipwa.
It did not make sense.
Haikufanana.
I was 49. I was 39 by then.
Kwa ule mwaka nilikuwa 39. Miaka 39.
I became like crazy.
Na kichwa kikaanza kukimbia kimbi kimbi.
But because it's what we believed.
Lakini kile ambacho niliamini,
I did not say we don't have money.
sikusema hatuna pesa,
But I said by the age of 40,
lakini kisema mwaka wa 40 kwangu nitakuwa na nyumba.
I will have a house. I did not say I will buy a house.
Sikusema nitanunua.
I said we are building God a house.
Sema tunamtengenezea nyumba Mungu.
And God will build our house.
Mungu atatengeneza nyumba yetu.
And the following year,
Mwaka uliofuata ninakuwa mtu wa miaka 40.
I'm turning 40. January, February, March,
Yaani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
nothing is happening.
Hakuna kitu kinafanyika.
I was vocal about it.
Nilikuwa ninasema
In June, I'm turning 40.
katika mwezi wa 6 ninageuka ninakuwa 40.
Sure.
So kwa
May came.
hivyo mwezi wa 5 kati
We had a men's conference.
tukakuwa na kongamano la wanaume.
We invited few speakers.
Tukaalika wageni kadhaa.
These are not people that we fellowship with.
Hawa sio watu ambao tunashiriki na wao.
So one of the men that I invited
Kati ya mtu ambaye nilialika,
was somebody that I was about to ask for fundraising for the roof of the church.
yeye ni mtu ambaye nilikuwa natamani kumuomba pesa atusaidie kwa mchango kuweka paa.
I went through the same drill.
Kwa hivyo nikapitia tu ile hali asubuhi.
In the morning, I took out the sign for sale,
Nikatoa lile tangazo, nikaliweka katika chumba cha gari.
hid it in the garage. And after church,
Baada ya kanisa tukakuja cha mchana,
we came for lunch. We ate.
tukakula,
And when we were about to release them,
tukiwa tayari kuondoka,
we stood up for prayer.
tukasimama kwa maombi.
And the man said, he was with his wife.
Na mtu akasema, alikuwa pamoja na mke wake,
The man said, my pastor,
mchungaji wangu,
how much are you owing this house?
sasa ni pesa ngapi ambazo unadaiwa mahala hapa, nyumba hii?
And I said, we're not owing anything.
Nasema kwamba sisi hatuna deni.
He was about to congratulate me.
Akaanza, alikuwa karibu kunipongeza
I said, I'm not owing, but I'm renting.
akisema kwamba mimi sidaiwi ila nimekodisha.
Now, the woman is more spiritual than the man.
Sasa mke wake naye alikuwa ni mtu kiroho sana kuliko mwanamume.
But that lunchtime, the man said, I heard the Lord say.
Lakini ile chakula cha mchana akasema nilisikia Bwana.
It's the month of May.
Mwezi wa 5.
He said, I know you were going to ask me to make some offering for the church.
Nasema kwamba najua utaniuliza ili ukafanye msaada kwa kanisa.
But God told me something different.
Lakini Mungu aliniambia kitu tofauti.
I did not tell my wife as well.
Hata mimi sikumwambia mke wangu.
I heard the Lord say, I must buy you this house cash.
Yaani kasikia Bwana akiniambia lazima ninunue na pesa taslimu.
Then the wife standing next to him lifted up her hands and said, man of God, take it.
Na mke wake akiwa amesimama akainua mikono yake
I've never heard this man
Kwamba mtu wa Mungu, sijawahi sikia mtu huyu akisema maneno kama haya. Chukua, asante.
You are the person that changes.
Wewe ndio mtu ambaye unabadilisha.
You are the person that brings or that makes things to happen.
Wewe ndio unafanyiza vitu vifanyike.
I did not believe by then.
Sikuamini.
This year, next month, my friend, we're turning a little bit older than you. I'm turning
Kwamba sikuambii, lakini tunajua tunageuka mwaka ngapi, eh?
But I'm turning 48.
Lakini nageuka miaka 40.
So 8 years ago,
Kwa hiyo miaka 8 iliyopita,
God bought me a house.
Mungu alininunulia nyumba.
Cash,
Pesa taslim, imelipwa, Hakuna vitu vya kuunganika.
free, no strings attached. 850,000 rands.
Yaani ni rendi 850.
It was paid cash in town.
Na ililipwa hapo pesa taslim.
If I buy another house, it will be from me.
Nikinunua nyumba nyingine, Itatoka kwangu.
But God has been faithful.
Lakini Mungu amekuwa mwaminifu.
Ladies and gentlemen, we serve a faithful God.
Wake kwa waume, Tunamtumikia Mungu mwaminifu.
He does not bless you because you are a pastor.
Hakubariki kwa sababu wewe ni mchungaji, lakini lugha yako Iko na nguvu za kuvuta.
But your language has the power to attract. The language you speak when people are not there.
Maneno ambayo unanena wakati watu hawayupo.
I know there's people who saw the sign.
Kuna watu waliona kitambulisho,
They actually saw it online.
Waliona hata kwa mtandao.
That is why my son said, "Let me buy the house for you."
Ndiposa hata mwanangu akaniambia, wacha ninunue hii nyumba,
Because some of the people that I work with, they are laughing at you.
kwa sababu kati ya watu ambao wanafanya nao Wanakuchekelea,
They are saying, "Where is your God?"
Nasema, Mungu yako iko wapi?
The house where your pastor lives is sold.
Yaani nyumba ambayo mchungaji wako
But I said that's not the agreement I had with God.
Lakini nasema sikusikia hiyo kutoka kwa Bwana.
God is a faithful God.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
I don't know who I'm talking with this morning.
Sijui nani ambaye namzungumzia leo.
But we serve a faithful God.
Tunamtumikia Mungu mwaminifu.
He does not change.
Habadiliki.
Man changes, but God does not change.
Wanadamu wanabadilika, Mungu habadiliki.
Seasons change, but God does not change.
Majira yanabadilika, Mungu habadiliki.
He does not change.
Yeye habadiliki.
He does not change.
Yeye habadiliki.
He does not change.
Yeye habadiliki.
I say he does not change.
Nasema yeye habadiliki.
He does not change.
Nasema yeye habadiliki.
He does not change.
Yeye habadiliki.
I say he does not change.
Nasema yeye habadiliki.
And I feel God is releasing properties even right now.
Nahisi hata Bwana anaachilia vitu hata wakati huu.
I have heard that it is hard to find properties in the city.
Kwamba hata katika mji huu nimesikia kwamba ni vigumu kupata.
But I believe it's about time to put that aside.
Lakini naamini kwamba ni wakati kuweka kando.
We don't care what people say.
Hatujalishi kile watu wanasema.
We don't care what conditions say.
Haijalishi hali inasema nini.
We don't care what things come.
Haijalishi vitu vinakuja namna gani.
But we choose to stand on the word.
Lakini tukisimama kwa neno,
We choose to stand on the promises of the Lord.
tunachagua kusimama kwa ahadi za Bwana. Haleluya.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Oh earth, oh earth.
E ardhi, ardhi.
Oh earth, oh earth.
E ardhi, e ardhi.
Properties are released.
Kwamba kuna manyumba yanawachiliwa.
Nairobi and the surrounding areas.
Pokea.
Uganda and the surrounding areas.
Hata kule Uganda na maeneo ambayo yanakaribiana na kwako.
South Africa and the surrounding areas.
Afrika ya Kusini pamoja na maeneo yanayokaribiana na pale.
Oh earth, oh earth.
E nchi, e nchi.
Oh, let me help you.
Wacha nikusaidie.
Please don't be a foreigner in your land.
Kwamba usikuwe mgeni kwa nchi yako. Kwa shamba, mchanga wa kwenu, usikuwe mgeni.
What makes you not to be a foreigner in the land
Kile ambacho kinakufanya usikuwe mgeni
is for you to have a piece of land.
ni wewe kukuwa na shamba.
I come against the spirit of renting in the name of Jesus.
Na kuja kinyume na roho wa kupangisha.
But I am pushing forward. The church is going to dominate
Nasongeza kwamba kanisa litatawala
in the villages, in the city, in the name of Jesus.
katika miji, katika mji, katika mashamba, kila jimbo, kila jimbo ndogo.
In every county, in the name of Jesus. Refuse to be a foreigner in your own land.
Kataa Kuzaliwa.
We are visitors here.
Sisi ni wageni hapa,
We don't own a land here.
hatuna shamba hapa, lakini mahali ambapo tunatoka tunamiliki vitu,
But where we coming from, we owning properties because we are not foreigners home.
kwa sababu nyumbani sisi si wageni, sisi ni wageni hapa.
We are foreigners here.
Lekatayaba kwetu si wageni.
When God blessed Israel, He said, I am giving you a land.
Wakati Mungu alibariki Israeli, akasema ninakupatia shamba,
I am giving you a land.
nakupatia shamba.
In other words, God says there's no domination without the land.
Anasema kwamba hakuna kutawala pasipo ardhi.
What brings power is the land.
Wakati nguvu inakuja ni shamba.
When you see the wars all over the world, it has to do with power. I mean, it has to do with the land and whatever that is beyond, underneath the land.
Vita vyote vinaletwa na vitu ambavyo viko katika ardhi, chini ya ardhi, ndani ya ardhi, chini kabisa.
May you partake of this land.
Wacha ukuwe hata mshirika wa nchi hii.
I know some of the foreigners like me,
Najua kati ya wageni kama mimi,
they're owning land in the land.
najua katika hii nchi wanamiliki vitu, hata mashamba, wageni.
If foreigners can have land in your land,
Kama mgeni atakuja akuwe na shamba, kwa nini wewe mwenyeji usikose?
why not you? If foreigners can own properties in your land,
Kama wageni watakuja wamiliki vitu, kwa nini wewe mzaliwa wa pale ukose?
why not you? I said, faith is action.
Nikasema kwamba imani ni tendo.
A broom.
Nataka kifagio, naomba kifagio.
Faith is action.
Kwamba imani ni tendo.
There are things which will never take shape
Kuna vitu ambavyo havitachukua mkondo
unless we start to speak.
mradi tu tuanze kunena.
I'm speaking to women in this place.
Nazungumzia wadada,
Also to men, I do sweep in my house.
hata waume tunafagia,
And who are going to wake up tomorrow morning?
ambao wataamka kesho.
When you sweep in the land that you are renting,
Wakati unafagia katika nchi ambao umekodi,
you will sweep it as if it's your last time.
yaani utafagia kama ni mara yako ya mwisho.
There's no money. I know, I understand there's no money to buy.
Najua hakuna pesa kununua, lakini unapofagia,
But as you sweep, you declare that I'm having a land that God has given me.
unatangaza, niko na shamba ambayo Mungu amenipa, sina pesa kununua shamba, lakini namtumikia Mungu ambaye yuko na kila kitu.
I don't have money to buy the land, but I serve a God who has everything. The earth is the Lord.
Yaani nchi ya Bwana,
The earth, the heavens belong to the Lord.
yaani mbingu ni za Bwana, lakini nchi amempatia mwanadamu.
But the earth, He has given to mankind. It's not my land, but I am prophesying over the land.
Sio shamba langu, lakini natoa unabii, nitakuwa na yangu kwa jina la Yesu.
I will have my own. In the name of Jesus. Those that are cleaning the church, they shall say we might be renting right now.
Wale ambao wanatoa, kwa wale ambao wanaweza kuwa kanisani wanasema tunaweza kuwa tunakodisha, tunaweza kuwa tunakodisha sasa,
But there's a song.
lakini kuna wimbo kwa sasa tunakodisha,
They are cleaning here. They are cleaning here.
kwamba kuna mauaji hapa,
But at the same time,
lakini yani wanapiga magoti hapa,
they are worshiping God for the land He has given them.
wanamwabudu Bwana kwa nchi ambayo wamepatiwa.
Nantiana, Silibona. Would you please come help me? Ngamehlo, this is Zulu.
Hii ni Kizulu.
Enhliziyo.
Anasema
What I am declaring right now,
kwamba kile ambacho natangaza sasa ninaweza kuona
I can now see through the eyes of my heart.
kupitia macho leo,
But the eyes of my heart are already there.
lakini macho ya moyo wangu yameshafika pale.
The eyes of my spirit are already there.
Yaani macho ya roho zangu imeshafika pale.
Ngamehlo enhliziyo
Macho yetu haya, lakini kuna vitu
And there are things that we cannot see with the naked eye.
hatuoni na haya macho,
But your spiritual eye,
lakini macho yako ya kiroho yanafunguka.
your eyes of your heart,
Macho ya moyo wako
they can take you to places you can.
itakupeleka mahala kutu,
Hallelujah. Yes.
They can take you there.
itakupeleka mahala, itakupatia mahali.
They can take you there. They can take you there.
Macho yako ya kiroho yatakupeleka mahali, itakupeleka, itakupeleka, itakupeleka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
They can take you there. They can take you there. They can take you there. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Properties are released.
Yaani hata umiliki wa majumba yapo, inawezekana.
Properties are released.
Majumba yanaachilika sasa, majumba yanaachilika sasa,
Properties are released. The properties are released.
majumba yanaachilika sasa.
Please stop entertaining what people say.
Wacha kufurahisha watu.
Properties are released.
Majumba yanaachilika sasa,
There's one with your name.
ambayo yameandikwa kwa jina lako,
There's one with your name.
ambayo kuna mmoja pia ambayo imeandikwa jina lako.
Some are in farming.
Wengine katika mambo ya ukulima,
Some are in farming.
wengine katika mambo ya ukulima,
Some are residential.
wengine hata ni majumba ambao watu wanakaa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Can you just, if you can just, I know that I'm moving on your behalf.
Najua nasonga kwa niaba yako,
But if you feel like it, you can move with me.
lakini kama unaweza kujihisi kwamba hata wewe songa.
I know that we are moving in this house.
Najua tunasonga nyumba hii,
But as you are moving in this house,
lakini unaposonga katika nyumba hii, hausongi tu
you are not only moving here. Through the eyes of your spirit, through the eyes of your heart, I want you to see yourself.
kupitia kwa macho ya kiroho, kupitia kwa macho ya moyo wako. Natembea katika yale ile miliki ambayo unamiliki. Leporada
Ila kakakaplia kasteleberia.
silaruka bayali mandazete poraba shetale kradepo.
Alakai pario kosai Ebergo kosia labaya. Alakapala la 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 la.
Tembea katika umiliki wako, tembea katika kibali chako.
Irabahasai la la la. Irababababababababa.
Shelabora
Irabahasaya mama mama mama.
lekatalabushida
Rikabariata la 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 la. Zibariata la bahaskatia la la.
setayagada
Kila bahasai la bariata la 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 la.
ekatila
Kesha kabaya kasaita la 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 la.
eradozi manahanda yekete sepora gada ya la gada gada seta la pradeki puraba seta gada
Okebelia skabaria. Malkata la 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 la. Zubariata la ba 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 ba. Irabahasaya la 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 la. Ilabahasaya kabarianda la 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 la. Zibara ba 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 ba.
rekada bahanda yeki
Ilabahasaya la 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 la.
seta ile kadi
Likabariata la bahasaya la la.
shela rada bahanda yakada.
Zibara bahasaya ta la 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 la.
We are walking seta yela prode of possession.
Likabasteke bere de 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 de. Lukabariata la bahasaya la la.
Seta yagadagaya seta la prode kora rekazita baha zimana kataya sepora gadabahanda likataya la dadabahanda
Mayaka la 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 la. Sukoboroya. Zikeberiata la ba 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 ba. One more minute, one more minute, one more minute, one more minute. Kiberiata la basaya. Rika ba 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 ba.
sepula baha shela reke kadagada rikadaya la labushada
Kila bahasaya la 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 la. Kila ba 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 ba. Keshata la ba ba ba. Keberia la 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 la.
rikadaya la labo the name of Bushada Kataya la Bukapana Mandele kredikatu
Litelelele bosaya la. Bo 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 bosia la ba ba ba. Lelele bosia la barianda la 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 la.
Setala bahanda
Eh.
Sekataya la la la
Boria la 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 la.
Seto zetala
Elele bosai mama mama mama.
Rekataya la do
Kila ba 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 ba.
Makoze
Shata
Setala.
Shata la ba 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 ba.
The earth is waiting for
Ardhi inasubiria,
the manifestation of the sons,
yaani dunia inasubiria udhihirisho wa wana,
the sons of God.
wana hasa wa Mungu.
And I stand on this podium right now
Nasimama katika mimbari hii
to call upon the sons,
kuita wana, wana wa Mungu,
the sons of God, the sons to emerge,
wana wa Mungu,
the sons to manifest,
wana wadhihirike, watokee,
and the sons to rise and command the earth.
na wana wainuke na wakaamuru nchi.
Let's be seated for some time.
Hebu tuketi kwa dakika.
Oh,
Kwa hivyo
in conclusion,
katika hitimisho,
pastors serve as destiny helpers.
wachungaji wanatumika kama watu ambao wanakusaidia kufikia hatima yako,
People you know,
watu ambao unajua
some you might not even not know.
na pia wengine hauwezi kuwajua.
God can send them as destiny helpers.
Mungu anaweza kuwatuma waje tu kwa msaada wako.
Angels serve as destiny helpers.
Malaika wanatumika kama wa kukusaidia kufikia hatima yako.
Sure.
Kwa kweli,
And lastly,
hatimaye
the earth
ardhi
serves as a destiny helper.
inakusaidia kufikia hatima yako.
Read the last verse, Revelation chapter number 12,
Ninaomba tufanye mstari wa mwisho, Ufunuo 12
verse number 15.
mstari wa 15. Ufunuo 12:15.
So the
Nyoka akatoa katika kinywa chake maji kama mto.
after the woman, that he might cause her to be carried away by the floods.
Na nyuma ya yule mwanamke ambaye alikuwa amebebwa na maji,
But the earth helped the woman.
lakini nchi ikamsaidia yule mwanamke.
The earth opened its mouth and swallowed up the flood which the dragon had spewed out of his mouth.
Nchi ikafunua kinywa chake ikamumeza, ikafungua kinywa chake.
Verse number 15 again.
So the serpent spewed water out of his mouth like a flood.
Nyoka akatema maji yake kama mto.
While we are still there,
Kama tuko hapo,
we are not afraid of the marine spirits.
hatuogopi miroho ya maji.
Hallelujah. Yes.
Bishop, you don't need to even make them items.
Yaani askofu hahitaji kuzingatia hii miroho ya maji.
So other version says the great serpent spit waters.
Bila tafsiri inasema kwamba yule nyoka mkubwa alitema maji yake.
Whether it's the enemy, whether it's the marine spirits,
Kama ni adui ama ni miroho ya maji, hatujalishwi na hilo.
we don't care. But there's something that I care about.
Lakini kuna kitu najalishwa.
Continue, man.
Endelea.
After the woman, that he might cause her to be carried.
Maji kwa mwanamke.
And the Bible scholars say the woman represents the church,
Na Biblia inasema kwamba wasomi wa Biblia wanasema kwamba mwanamke anawakilisha kanisa,
or the woman represents men.
ama yule mwanamke anawakilisha wanadamu.
So it doesn't matter what the enemy brings.
Kwa hivyo haijalishi kile ambacho adui analeta.
Because as much as you can see, the enemy wanted to destroy man.
Naona kwamba adui alitaka kumwangamiza mwanadamu,
The enemy wanted to destroy the church.
kwamba adui alitaka kuangamiza kanisa.
But continue, man of God.
Lakini endelee.
But the earth helped the woman.
But the earth helped.
Lakini ardhi ilimsaidia mwanamke.
Hear this very well.
Sikia.
But the earth
Inasema lakini ardhi, nchi,
Yes.
Iliamuriwa.
But now he says, but the earth helped the woman.
Lakini sema kwamba nchi ikamsaidia mwanamke.
It opened its mouth.
Nchi ikafungua kinywa chake.
So the waters were supposed to sweep away the church.
Yale maji yalikuwa anataka kuzamisha kanisa,
But the earth opened its mouth
lakini nchi ikafunua kinywa chake
and swallowed all the waters.
na ikameza maji yote.
Anything that has come against your church, servants of God,
Chochote ambacho kimekuja kinyume na kanisa lako,
any force that has stand up against your church,
nguvu zote ambazo zimekuja kinyume,
please don't stress about it.
yaani using'ang'ane, usijalishwe nalo,
Don't worry about it. For God has sent the earth as a destiny helper.
sababu Mungu ameweka nchi kama msaada.
I see the earth opening up,
Naona nchi ikifungua kinywa
swallowing all the arrows that come from the enemy.
ikameza mishale yote
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Before we go to the holy table, Puti, please come in and help us and lead us with declarations.
Naomba ukuje tusaidiane askofu, kwa sababu ya matangazo.
Remember, I spoke about the importance of speaking.
Nimezungumza kuhusu namna ya kutangaza,
I spoke about the importance of speaking.
ile udhamana wa kunena.
So, we need to speak no matter what.
Tunahitaji kusema basi, tusijali chochote.
We need to declare no matter what.
Lazima tutangaze.
Now, there's people,
Kuna watu
they keep doing this.
wao wana mazoea,
If this is a problem,
kama hii ndio shida,
it's a small problem.
ni shida ndogo tu,
But the more you talk about it,
lakini unapoanza kuongea
it becomes big in your mind.
inaanza kukua kubwa.
It occupies every room in your spirit.
Kwa hivyo katika roho yako ile kitu kinajaa.
So that your eyes see nothing else but the problem.
Sasa macho yako yanafungwa, yanaanza kuona tu ile shida.
You see how I look at it now?
Na hapo unaona namna naangalia,
I can see your faces.
naona macho yenu,
But the more I speak about the problem,
lakini nikizidi kuzungumza kuhusu hiyo shida,
I see the problem, I no longer see the faces.
yaani sasa ninaona shida na sioni nyuso zenu.
So now there are people who speak, who keep elevating the problem.
Na watu nao wanainua sana shida, yaani wanainua shida, sio sana.
So your problem is your problem.
Kwa hivyo shida yako ni shida yako tu,
You don't have a problem.
wewe hauna shida.
You creating a problem.
Oh, wewe ndo unaanza kuumba shida.
The problem is the way you view.
Sasa shida ni kwamba namna ya mtazamo,
Let me call it an activity.
yaani ni upumbavu, ujinga.
When you walk along the streets
Ukitembea katika barabara
and you just stumble but you don't fall,
alafu unajikwaa lakini haujaanguka, hautarudi nyuma.
you will not go back and say, I almost fell here.
Unasema hapa unajua hapa ndio pamenifanya,
Do you know what? I almost fell here. But it's an activity.
lakini tu ni uji
It happened, you pass on.
kwamba wewe ulipita hapo, endelea.
But why, when it comes to life, you exalt?
Lakini ikija kwa maisha unaanza kusema hey, kujikwaa huku ni kukubwa.
So the way you look at your problems, the way you look at the activities,
Kwa hivyo ukiangalia shida zako, unaangalia mambo, shughuli, hiyo ndio shida.
that's the problem. You actually did not have a problem.
Mwanzo haukuwa na shida,
But the problem began when you focused
lakini shida ilianza wakati ulipoanza kulenga,
on the activity.
kuangalia ile shida.
Remove your eyes.
Toa macho yako, mwangalie Bwana, sema kile unataka kuona.
Focus on the Lord. Speak what you want to see. So the more you speak,
Ukisema,
the more you speak, the more you declare.
wakati unaponena unatangaza.
Where was the problem?
Shida ilikuwa wapi?
I thought I had a problem.
Nilikuwa nafikiri nina shida,
But because I never focused on the problem,
sababu siku Tazama sana kwa shida.
I focused on God.
Nikamwangalia Mungu.
I focused on things that I want to see.
Nikaangalia vitu ambavyo nataka.
Such that what I thought was a problem disappeared.
Sasa ile nilifikiri kwamba ni shida ikapotea.
Yes.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Come on, let's join our hands together.
Tuweke makofi yetu pamoja. Tuweke makofi yetu pamoja.
Nanena sasa hivi.
Hallelujah. Yes.
I don't know how many believe with me this afternoon.
Ngapi wanasadiki nami?